Karibu ewe mtazamaji na mpenzi wa lugha ashirafu ya Kiswahili. Jina langu ni Mwalimu Patrick Mutisya na leo hii nitaweza kukuelekeza hatua moja hadi nyingine tukaweze kulidadavua somo la Kiswahili. Mada yetu ya leo ni aina za maneno. Kuna aina 8 za maneno katika lugha ya Kiswahili: kihusishi, kielezi, nomino, kitenzi, kivumishi, kiwakilishi, kiunganishi na kihisishi. Jina langu ni kihusishi. Kazi yangu ni kuonyesha uhusiano baina ya neno moja na jingine au baina ya kikundi kimoja cha maneno na kingine. Jina langu ni kielezi. Kazi yangu ni kutoa taarifa zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi au kielezi kingine. Jina langu ni nomino. Kazi yangu ni kutaja kitu, mtu, hali au mahali. Jina langu ni kitenzi. Kazi yangu ni kutoa taarifa kuhusu tendo lilivyofanywa, linavyofanywa au litakavyofanywa. Jina langu ni kivumishi. Kazi yangu ni kutoa maelezo zaidi kuhusu nomino, kiwakilishi cha nomino au kivumishi kingine. Jina langu ni kiwakilishi. Kazi yangu ni kuwakilisha nomino katika sentensi. Yaani, huwa nachukua nafasi ya nomino katika sentensi wakati nomino yenyewe haijatumika. Jina langu ni kiunganishi. Kazi yangu ni kuunganisha maneno, vishazi au sentensi. Jina langu ni kihisishi. Kazi yangu ni kuonyesha hisia za mzungumzaji kama vile furaha, huzuni, hasira, uchungu, mshangao na kadhalika. Katika maelezo hayo tumeweza kupata na kufahamu aina 8 kuu za maneno katika lugha ya Kiswahili. Zidi kufuatilia vipindi vyangu mtandaoni na kwa hakika utaweza kufaidika.